Wasee, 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 mambo, mambos, mambos. Hey, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana mara tena. Kama wewe ni mgeni katika hii channel ya Philo wa Mushene, karibu sana. Hiyo ni jina yangu, naitwa Philo wa Mushene. Philo wa Mushene, ukisha click kwa YouTube unatafuta tu, una search Philo wa Mushene. Search Philo wa Mushene. Sasa ingia ndani, subscribe, like, comment and also unaweza pia share na wenzako ama na group kwa magroup zingine, ama unaweza share na wenzako tu kawaida kawaida, karibu karibu, kawaida sana. So karibuni sana, karibuni sana tena, mjisikie nyumbani, mjisikie nyumbani. Wale mko ndani, kaeni ndani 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 ndani, wakati wa mushene. Karibuni sana kwa hii panel ya mushene. Najua lazima tukuwe na furaha bana kila siku sometimes tunafaa tunaficha tu mambo zetu, kwa sababu ya kucheka, kusmile, kufanya nini, unaficha mambo zako hata mtu asijue ile shida unapitia, unaona. So hata katika hiyo hali ya kucheka na kufurahia na kufanya nini, mtu hatajua shida yako na Mungu naye anakuonekania. Si ati huna kitu unakaa tu yani na tunahurumia tu hivi, sijui nini, unahurumia tu, umejihurumia tu, niona ka kitu sijui what what what, yani vitu kaa hizo, unaona. Usijikue tu hivyo, at least changamka tu, eh? Mungu mwenyewe anakushughulikia. Hivyo ndio hivyo sasa. Basi kunakuwa na magrupu mingi tofauti tofauti, na unajua kuna mtu anapendanga akiwa place, hmm? Anasikia kila saa ni kuhuzunika tu, yani unasikia tu kila saa ni kuhurumia kuhurumia kuhurumia. Hapana, eh? Wasee wa Gulf, wasee wa Gulf, mseme na waingilia sana, mseme na waingilia sana wasee wa Gulf, eh? Hizo hiyo group hiyo hizo hiyo wasee wa Gulf group ya wasee wa Gulf inakuanga na mambo mengi tu sana, unaona? Hiyo group sometimes mimi naona ni kama hata hainanga hope, hmm? Haina hope, yaani hakuna kitu unaweza enda ingia huko ndani upate kitu iko sawa inakufurahisha, eh? Kila saa ukiingia like sasa kuna sijui ilikuwa nini, nime click tu hivi kuingia tu video unapata naye ya kwanza, unapata na kilio tu. Ai, nisaidieni, mdosi wangu ananitesa, nafanya kazi kama punda, nafanya kazi kama punda, chakula nakula tu mara moja peke yake, ninaambia nifanye kazi kila wakati, nifanye kazi zote kwa nyumba, nashinda nifanye nini? Nisaidieni jamani. Ananiambia akisikia mahali popote hii report ataniua, ataniua, nifanye nini? Basi nisaidieni, nisaidieni. Ni nini? Unazungu anasema ataniua, nifanyaje sasa jamani? Yaani hiyo group inakupatia tu, yani unakaa hivi mpaka unasikia ai, ni huruma tu. Yaani unakaa tu unasikia ni huruma tu. Unaenda ai, unasema ai, hii hata sasa kusikiza yote inaniumiza. Unaamua click kwenda kwa post ingine. Na post ingine unasikia tu huko twa twa, mtu anachapa naked, mtu anachapa na unasikia tu ni lugha tu kwa inachapa hiyo Kiarabu, bibi boko anachapa mtu naked, eh? Msichana wetu anachapwa naked ta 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 ta, yani unasikia mijeledi inalia huko, hey, unasikia sasa. Sometimes vitu zingine hata mimi nakaanga hivi mpaka nasema at least hata si za kupost, eh? Mtu amepost kitu kaa hiyo, yani unasikia tu hiyo group haina hope, yani haya, unaamua acha nisonge group, nisonge tena kwa post nyingine, unasikia ui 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 ni nini? Kuangalia hapo mtu amelala chini, eti amekufa, sijui amekufia, sijui ni kwa ofisi, sijui amekufia wapi. Na ukiangalia zile nguo amevaa, unapata nguo amevaa hizo hizo manini, unapata amevaa dera ingine hivi, unashindwa eh, huyu ni mtoto wetu kweli jameni? Amevaa kidera kingine hivi, wanalia wanalia kwa ofisi, huyu ameletwa akiwa msiki, amekufia pale. Yani hiyo group hakuna zile. Hebu tuangalie venye tunaweza fanya, hmm? Wasee wa Gulf, tuangalie venye tunaweza fanya, at least tengeneza group ya hope. Hakunanga success, hakunanga mtu amepost kitu yani hai mafanikio, eh, nilienda Gulf nimetoka huko, yani group ya mafanikio, tumekuja hivi tumepata.
Nimeenda Gulf, nimepata nyumba mzuri. Lakini wakati wenye kuko na peace huko hivyo kumenyamaza, hakuna mtu anapost kitu. Wamenyamaza tu kimya. Wanangoja tu kilio, wanangoja tu mtu akuwa anachapwa, wanangoja tu mtu akuwa anadhulumiwa. Una click ingine hivyo naenda songa mbele, una click post ingine. Unasikia mtu anarushwa kwa maji, pa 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 pa, ta pa. Shindo mtu ameruka, mtoto wetu bana ametupwa ndani ya maji, anapambana, anasukumwa ndani ya maji, akunywe maji kwa hata hajui kuogelea, anafinywa ndani, akufie ndani bana. Yaani unakuja unapata, yaani hakuna hope, unakaa tu hivi unasikia tu ai, hii group, eh? Yaani hakuna kitu mtu anapost kitu ya nini, kila kitu ni ya kuogopesha, kila kitu ni ya kuogopesha, kila kitu ni ya kuogopesha. Wazee, posti niko kitu kingine, posti niko vitu ya nini bana, vitu inaleta hope. Yaani unajua unasikia tu, yaani hata ukikaa tu hivi unatetemeka tu hivi. Sister yangu kama ako huko, ama sister ama brother kama nani ako huko, ukisikia mmecommunicate na yeye siku mna communicate na yeye, ukisikia tu siku mbili amepotea, unakuwa na wasiwasi, eh? Pengine hata labda phone yake ni kuharibika tu, imeharibika, saa mta communicate. Unasikia wasiwasi, eh? Mpaka unaenda tu kwa group, kwenda kwa group, unakuwa unasikia tu nikienda kwa group naweza pata ni brother yangu anachapwa, naweza pata ni sister yangu akona, yani hata kama nikumulike jameni, ai ai, hapana bana. Hey bana, hebu tuangalie tu nini bana. Hebu tuangalie ngeku tutengeneze group ingine, ya watu wenye wako Gulf, eh? Sasa wamefaulu kwa maisha, eh? Mtu ameenda huko, amefaulu, ameangukia job poa, eh? Ameangukia an employer mzuri, ameangukia mtu wa maana, yani amefaulu kwa maisha, hata amejenga huku Kenya, amefanya maendeleo huku Kenya. Unaona vitu kama hizo, eh? At least vitu yenye inaleta hope, eh? Tuwe tunapost vitu zinaleta sometimes hope, si tu kilio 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 kilio. Yaani ni nduru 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 makele, kesho napiga nasikia ni nini mimi, oh, mimi nimeambiliwa, mama mdozi wangu ananitesa, ananipiga kila siku, ananidhulumu. Nifanye nini? Nisaidieni Wakenya, Wakenya nisaidieni, nisaidieni. Mimi shida nafanya shinda, nifanye nini? Haya, unaenda hivyo na shida. Sasa na wale wametoroka nao, kuna wengine nao wanakuwa wametoroka. Sasa comment zinakuja hapo, toroka, sijui fanya nini, sijui fanya nini, nini nini. Sasa vitu kaa hizo. Wale nao wametoroka, bado tena kuna shida na huko. Kidogo nasikia wale wametoroka bado unafikiria ndio wako kwa raha. Unasikia tena huko. Ehe, ui, ui, nisaidieni, nisaidieni, tusaidieni jameni. Tumeshikwa na polisi. Tulikuwa tumeacha, nilitoroka. Nikaacha passport yangu kwa mtu, kwa penye mtu nilikuwa nafanyia. Ukimuuliza ilikuwa ni wapi hata hajui. Mtu nilikuwa nafanyia, sasa tumeshikwa na polisi. Nashinda tutafanya nini? Na huku tunadhulumiwa na polisi, wanatutesa, wanatuonyesha, watupatie hata chakula. Oi, wametuambia hata ofisi yetu tunajaribu kupiga kwa muda kwa ofisi ile tuleta huku, kwa agent alituleta huku, agent ana hata shughuliki, agent amesema namba yake ya simu. Ni ukweli, yes, lakini sasa tutafanya nini sisi? Eh? Tutafanya nini seriously? Si tufanye aje? Tunajaribu kutuanzia wapi? Mimi hata nasikianga uchungu sana. So, hebu tutengeneze sa group yenu. Hebu tutume vitu ziko na hope. Hebu tutume vitu ziko na tumaini. Vitu zitatupatia yani hata tumaini. Tukikaa hivi tunajua mtoto wetu ako safe, mtoto wetu ako mahali pazuri. Sio kila siku tunakaa tu tukiwa na wasiwasi. Eh? Tuko tuna wasiwasi. Eh? Ai, hapana, wasee. Wasee, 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 wasee. Hey, huyu ni Philo Mushene. Hebu subscribe, like na ushare. Bye.